Maandiko ya somo yanatoka katika kitabu cha Warumi, Warumi sura ya 5. Kitabu cha Warumi sura ile ya 5. Nitasoma mistari mingi kidogo. Nitaka kuzungumza nguvu ya neema. Funika macho yako ni mshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninakushukuru Mungu kwa kuwa wewe ni Mungu, na hawa ni watu wako ambao umewapenda, nami nimesimama mbele zako na mbele za watumishi wako hawa. Mungu, useme na mioyo ya watu wako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Nguvu ya neema. Kabla sijazungumza nguvu ya neema, labda niseme neema ni nini? Sura ya 5 Warumi, nianze kusoma mstari wa 12 mpaka wa 21. Biblia inasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Maana kabla ya sheria dhambi ilikuwamo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwapo sheria. Walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo iliwatawala hata wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakayekuja. Lakini
Karama, ili umeme umeondoka, sijui, naomba tuendelee. Mstari wa 15. Lakini karama ile haikuwa kama lile kosa, kwa maana ikiwa kwa kukosa kwake yule mmoja wengi walikufa, zaidi sana neema ya Mungu na kipawa kilicho katika neema yake mwanadamu mmoja Kristo kimezidi, Yesu Kristo kimezidi kwa ajili ya wale wengi. Wala kadiri ya yule mtu mmoja aliyefanya dhambi, si kadri ya kile kipawa, kwa maana hukumu ilikuja kwa njia ya mtu mmoja ikaleta adhabu, bali karama ya neema ilikuja kwa ajili ya makosa mengi ikaleta kuhesabiwa haki. Kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao waupokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo. Basi tena, kama kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu, kadhalika kwa tendo moja la haki watu wote walihesabiwa haki yenye uzima. Kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mmoja watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki. Lakini sheria iliingia ili kosa lile liwe kubwa sana, na dhambi ilipozidi, neema ilikuwa nyingi zaidi, ili kwamba kama vile dhambi ilivyotawala katika mauti, vivyo hivyo kwa njia ya haki neema itawale hata uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Neema ni nini? Neema ni upendo wa Mungu ambao mtu hakustahili. Neema ni upendo wa Mungu ambao mtu hakustahili. Neema ni wema ambao mtu ametendewa na Mungu na hawezi kuwa na jinsi au namna ya kuulipa. Namba mbili, neema ni wema ambao mtu ametendewa na Mungu na hawezi kuwa na namna au njia yeyote ya kuulipa. Tatu, neema ni zawadi ambayo tayari tumeshaipata na haituachii deni lolote. Maneno rahisi kuhusu neema ni upendeleo wa Mungu, Efeso 2:4-9. Nataka nizungumze nguvu ya neema, lakini niseme kwanza kuhusu neema ni kitu gani. Ni upendeleo wa Mungu, Efeso 2 mstari wa 4 hadi wa 9. B ni kipawa cha Mungu. C ni kuruzukiwa na Mungu. Na D ni kustahilishwa, ni kupewa heshima au stahiki ambayo hukustahili na usingeweza kuipata kwa juhudi zako au kwa jambo lolote kwa njia yoyote. Na hii ni uwezesho, ni kupewa kuweza kutenda mambo ambayo usingeweza kuyatenda kwa elimu, kwa nguvu, wala kwa namna yoyote. Ni uwezesho. Maneno hayo nafikiri yatoshe kuitafsiri neema. Labda nianze na upendeleo. Kabla sijazungumza upendeleo, ninataka nikuonyeshe kwa nini Paulo karibu kila waraka wake aliyoandika kuanzia Warumi mwisho amesaini saini yake, na ameita hii ni saini yangu, kwamba na saini yangu ndiyo hii, neema na iwe kwenu. Nyaraka za Paulo zote, wale tuliojifunza, mnakumbuka Paulo ameandika nyaraka ngapi? CDM, Paulo ameandika nyaraka ngapi? Watoto wanajua kuliko CDM. Afadhali. Wala nyaraka zake zote ameweka saini neema na iwe kwenu. Na anapoanza kusema waraka wake wote kii yake, anasema aidha, anasema mimi mtume kwa neema, kii yake, ufunguo wake, au mimi mhubiri wa injili kwa neema. Sasa nataka nizungumze nguvu ya neema. Katika sura hii ya 5 amejadili mambo mawili makubwa: nguvu ya dhambi na nguvu ya neema. Kwa kuonyesha mambo haya kwamba dhambi Ilipoingia kwa mwanadamu ameonyesha matokeo au madhara iliyosababisha. Ameonyesha cha kwanza, anasema ilimuua. Ilipoingia dhambi ilimuua mwanadamu. Na tunaposema mauti iliyo inayotajwa kwenye dhambi kwenye Biblia inatamka mauti tatu. Mauti ya kwanza ni mauti ya mtu kutengwa na Mungu, kifo cha kiroho kwa tafsiri nyingine, kifo cha kiroho. Mauti ya pili inatamkwa ni kifo cha kimwili. Mauti ya tatu inaitwa mauti ya milele, Jehanamu, hukumu ya Mungu milele. Kwa hiyo anaonyesha madhara iliyoleta dhambi. Sasa sura ya 5 amejadili mambo mawili makubwa. Dhambi imeleta mauti ya kiroho, mtu akafa kiroho ingawa anaishi, ikamzuia kuongea na Mungu na ikamwondolea dhambi hiyo, ikamwondolea uwezo wa kutii neno la Mungu. Halipo. Hata akijua kwamba hiki naenda kutenda dhambi, hawezi kushinda, analazimika tu atende, lakini anajua sio vizuri. Kwa sababu ya nini? Madhara, nguvu ya dhambi. Alafu akaongea jambo jingine, anapoionyesha nguvu ya dhambi, anasema kwa kutenda dhambi mmoja wote wakawa na dhambi. Wote kwa kutenda dhambi. Anataka kulionyesha kwamba hili dude lilivyo la ajabu na lilivyo na nguvu limeathiri kila tena, mpaka anasema hata kwa wale ambao hawakutenda dhambi inayofanana na ya Adamu. Sisi tulikula tunda la mti eti tulifika bustani ya Edeni sisi, hata huo mti tuliuona, hata nikikutana nao na ujua. Lakini anasema wote wakafanya dhambi. Anaonyesha kwamba dhambi ina nguvu inavyoweza. Lakini lengo la Paulo hakutaka waogopeshe watu kana kwamba dhambi lina nguvu. Kuna kitu alilenga. Hakutaka aonyeshe kwamba dhambi lina uwezo, lakini ameanza kwa kuifunua dhambi ilivyofanya madhara makubwa. Anasema hata wale ambao hawakufika Edeni wala hawaujui ule mti, lakini leo wanapokea madhara ya dhambi. Haikuishia hapo, akatamka tena dhambi ikatawala, ikawa na mamlaka, ikawa na nguvu, ikawa na uwezo kwa mwanadamu. Kwa hiyo dhambi likawa kamfalme ka mtu, dhambi ikawa ni mfalme kwa wanadamu. Kwa hiyo mwanadamu anaishi, lakini yuko chini ya mamlaka na utawala wa dhambi. Wakati mwingine huyu Paulo anaongea pale kwenye sura ya kwanza, anasema mbona mimi naumia, ndani yangu linakaa neno lisilo jema, nikitaka kutenda lililo jema nashindwa, kwa sababu anayenitawala amekuwa na nguvu, anaitwa dhambi. Labda tujaribu tu hata sisi kujadili kwamba hili dude lina magumu gani? Limeua kifo cha kwanza cha kiroho. Mtu hawezi tena kuongea na nani? Hawezi kumwona Mungu tena. Unajua wapendwa, mwanadamu alipokuwa hajatenda dhambi walikuwa wanaonana na Mungu hivi, wanazungumza kama unavyoonana na jirani yako hapa, unavyoonana na mtu uliyekaa naye, jirani yako unavyomuona hapo, walikuwa wanaonana na Mungu hivi, wanaongea, wanaambia sasa Adamu, hili kula Usile. Halafu njoo hapa na hapa. Hawa wanyama wote wewe jichinjiage ule. Lakini sasa hata Mungu akisema Adamu hawezi kusikia. Hata Mungu akija Adamu hawezi kumuona. Imemuua kiroho. Dhambi ikiingia kwenye moyo, kwenye maisha ya mtu, kitu cha kwanza inaleta kifo cha kiroho, kumtenganisha mtu na Mungu. Cha pili, inaua mwili, inakatisha maisha ya mwanadamu. Alipoumbwa Adamu, hatukuwekewa miaka ya kuishi. Baada ya dhambi ndio tukawekewa miaka ya kuishi. Hatukupewa miaka. Ina maana mpaka leo Adamu tungekuwa tunamkuta, tunaongea naye na angekuwa hajazeeka. Nikawa nasoma baadhi ya vijana wa Biblia waliooa, wanaoa wana 360, ndio anakwenda kuchumbia mtu aoe ana 300. Bwana asifiwe sana. Wanakufa wana miaka 980 na baada ya dhambi wanaishi miaka 1000. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wanaishi miaka
Moja.
lakini bado yale madhara ya dhambi, wameishi miaka mingi, lakini madhara yanaonekana kwamba wamekufa kimwili. Lakini haishii hapo, uone kwamba dhambi ina madhara kiasi gani. Ina huyu mtu akifa inamsimamia aingie motoni, hawezi kwenda kwa Mungu. Mauti ya tatu. Lakini lengo kubwa la Paulo hapa anapozungumza, anataka kuzungumza sio nguvu ya dhambi, anataka kuzungumza nguvu ya neema. Ndiyo lengo lake kubwa. Anasema hivi, ingawa dhambi ilipokuja kwa mtu mmoja iliua. Sasa anasema kwa neema ambayo mmeipokea katika Yesu Kristo, mtu mmoja, mnapewa mambo kadhaa ambayo ameyaorodhesha hapa. Nianze kusoma mstari wa 15. Lakini karama ile haikuwa kama lile kosa. Anamaanisha hivi, uwezo wa dhambi, au anasema karama. Labda nitumie neno la Kiyunani. Kwa nini ametumia hapa neno karama? Kwa Kiyunani neema iliitwa charisma, C H A R S, Kiyunani, sio Kiingereza. M A. Neema iliitwa hivyo, na lugha B yake lililokuwa wanapotamka neema lilikuwa linaitwa dorea au dorama. Ndio maana hapa kwenye mstari wa 15 anatumia lugha, ameinukuu Paulo kutoka kwenye Kiyunani, na hawa waliotafsiri Kiswahili wakalazimika wakifate Kiyunani. Ndio maana anasema lakini karama ile haikuwa kama lile kosa. Maana yake ile neema ina nguvu kushinda lile kosa, uwezo wake wa kuathiri ni zaidi ya lile kosa. Ndiyo lengo sasa liko hapo la Paulo. Hazungumzi uwezo wa dhambi, anazungumza nguvu ya neema. Ndiyo maana mstari wa 15 anasema lakini karama ile haikuwa kama lile kosa. Kwa maana ikiwa kwa kukosa kwake yule mmoja wengi walikufa, zaidi sana neema ya Mungu na kipawa kilicho katika neema yake mwanadamu mmoja Yesu Kristo kimezidi.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Habari njema ni hii, neema imekuja na nguvu kuliko nguvu ya dhambi. Hiyo ndio nachotaka kusema. Haleluya. Habari njema ni hii, neema imekuja na uwezo mkubwa. Kama dhambi ilileta madhara kwa mwanadamu, neema italeta matokeo makubwa kuliko yaliyoleta na dhambi. Haleluya. Kama dhambi ilinitenga na Mungu, neema itanifanya niungane na Mungu. Yaani pointi kubwa iko hapa. Hakuwa maelezo yote Paulo amezungumza, lengo kuzungumza nguvu ya neema, nguvu ya uwezesho, nguvu ya upendo wa Mungu, nguvu ya upendeleo wa Mungu, wala sio nguvu ya dhambi. Tunza sana mstari wa 15. Na urudia tena. Anasema lakini karama ile haikuwa kama lile kosa. Biblia yangu ya Kiebrania inasema hivi, lakini nguvu ya neema haiwezi kusogelewa na nguvu ya matokeo ya dhambi. Sijui ningetumia Kiswahili gani kwa mtu ambaye nimsaidie kuelewa kwamba hata kama wakati ilikuwa ni mwaka 88, sijui 88 98, wakati wa vita vya Iraki na Magharibi, ilikuwa mwaka gani? Iraki na Magharibi. Hakuna mtu anakumbuka. Wakati Saddam anapigwa na anatoka anaondolewa, kulikuwa na kitu fulani alitengeneza anakiita skadi. Bomu aina linaitwa skadi, ambalo lilikuwa tishio kwa ulimwengu kwa wakati huo. Waisraeli wakatengeneza kadubwana kanaitwa Patriot. Bwana asifiwe sana. Kwamba kao kenyewe kanafungwa kwenye mitambo fulani, kana sense. Linapotaka kufyatuliwa tu kule na kenyewe huku kanaachiwa, kanaenda kule, ile nguvu ya kulipuka kashika, ulikuwa sijui linalifunika sijui inafanyeje, ile linapoa linakuja kutua zima zima, afu wanalifungua wanalibadilisha. Yaani sasa ndio anachotaka kuzungumza nani Paulo, kwamba skadi aliyotengeneza shetani ya kumharibu mwanadamu apokee mauti ya kiroho, imekuja neema ambayo ikimgusa mwanadamu inamletea uhai mkubwa ambao haukuwa sawa na hata wa yule mwanadamu wa kwanza. Sio kama unaelewa vizuri, sio kama unaelewa akili yako, sio unafunuliwa tunayoyafunuliwa kwamba shetani alitengeneza lidubwana linaitwa dhambi, akalirusha kwa mwanadamu likamsambaratisha, likaua uwezo wa kumwelewa Mungu, uwezo wa kumtii Mungu, likamwondolea uwezo wa kumpenda Mungu. Mungu ametengeneza, ameleta nguvu inaitwa neema. Haleluya! Na yeye ameileta kwa njia ya Yesu Kristo. Ikimwangukia mwanadamu, ana uwezo wa kuishi na kushinda dhambi kuliko Adamu wa kwanza ambaye aliweza kukosa kwa dhambi. Maana yake wokovu kwa njia ya neema ni uwezo ambao mwanadamu akiupokea anatengenezeka na kuumbika kwa kiwango ambacho hata shetani hana dhambi ya kubuni kumharibu mwanadamu tena. Uwezo anaopewa kwa nguvu ya neema. Sasa bahati mbaya muda huu hautoshi, ningezungumza kitu kimoja kimoja, hasa kwenye eneo la uwezesho.
Asifiwe sana. Anasema Biblia yangu ya Kiebrania inasema, lakini sasa neema ina nguvu kwa kiwango ambacho dhambi haiwezi, yani haiwezi kusimama kwenye hiyo neema. Neema ikiingia, mtu akiipokea neema, shetani hana namna, hawezi kuwa na namna tena ya kumharibu kwa nguvu inayoingizwa kwa mwanadamu kupitia neema. Nizungumze kidogo juu ya neema katika tafsiri ya nguvu ya uwezesho. Nisome maandiko machache. Wakorintho wa pili 8:1. Mtu mmoja anisomee hapa.
Wakorintho wa pili,
8:1.
Wakorintho wa pili 8:1 Biblia inasema, tena ndugu zetu, twawaarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia.
Wale mnaosoma makanisa ya Makedonia yalipewa neema gani? Eti Makedonia walipewa neema gani? Jamani, tunaongea na nyinyi mnijibu basi. Makanisa ya Makedonia walipewa neema gani? Hakuna mtu anasomaga hapa. Hata tukihubiri nayo mnafutaga. Ui. Makanisa ya Makedonia walipewa neema ya kumpenda Mungu, nguvu ya kuwawezesha kumpenda Mungu kushinda uwezo wao, na walipewa uwezo wa kutoa sadaka, michango ya kazi ya Mungu kuliko. Lakini ukisoma hiyo sura hiyo ya 8 Wakorintho wa pili anasema kwamba walikuwa masikini kuliko makanisa yote, lakini ndio waliotoa kwa wingi kuliko makanisa yote. Walipewa neema ya uwezesho. Bwana asifiwe sana. Anasema lakini ndugu, tunawaarifu habari ya neema waliopewa makanisa ya Makedonia. Watu ambao wana uchumi mdogo, wanaishi kwa dhiki, wana wingi wa kupungukiwa, wamepewa neema ya kutoa kuliko walivyokuwa navyo. Imeandikwa hivyo. Bwana asifiwe. Nguvu ya uwezesho, nisikilize sana. Nguvu ya uwezesho, neema ikiingia ndani ya mtu inaweza ikamfanya akapokea uwezo wa kufanya jambo ambalo hata angefanyaje asingeliweza, lakini analifanya kwa neema, kwa nguvu isiyo ya kwake, kwa uwezesho usio wa kwake, kwa elimu isiyo ya kwake, kwa maarifa yasiyo ya kwake. Neema. Nisome andiko lingine pia hapa. Nataka kuzungumza nguvu ya uwezesho. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 10. Sura ya 15 mstari wa 10.
Wakorintho wa kwanza 15:10 Biblia inasema, lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupitia wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami.
Kupita hao wote. Nisome tena hiyo andiko ulisikilize vizuri. Anawaambia hivi, mimi mwenyewe kama Paulo, matafsiri ya andiko hilo anasema, lakini sio mimi. Yaani mimi nikisimama kama Paulo, hizi kazi ninazozifanya nisingeziweza. Lakini kwa ile neema Paulo, sisi tunaosoma chuo cha Biblia huwa tunachora, huwa lazima upitie mtihani mmoja wa kuchora safari ya Paulo. Ni mchoro ninao niliochora mimi ambao waliupendekeza wauchukue, ni kwa sababu mimi nilikuwa nadokeza tu vitu tudogo tudogo sana, kwamba alipoanzia hapa anaenda Salami, anatoka Salami anakuja Pafo, anarudi hapa. Sasa tule tu vidokezo tote anapozunguka kwa muda wa mwezi mmoja, Paulo anatembea. Ukiziangalizia zile nchi kwa leo, ameanzia anakuja mpaka huku Sudani. Yaani anatembea kwa mguu huyo mtu, anatembea kwa mguu huyo mtu, anavuka milima, mabonde, anakwambia baada ya mwezi tukaabiri hapa.
Alivyotembea, una siku jamaa alikuwa hachoki, halali, hapumziki. Anawaambia hivi, sio mimi, kama Paulo nisingeweza, lakini kwa ile neema, nguvu ya uwezesho. Soma tena, soma tena hapo Korinto.
Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 10, Biblia inasema, lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupitia wao wote, wala si mimi, kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami.
Kupita, sio kupitia, sio kupita. Anasema nilizidi, maana yake kwamba nilijikuta nafanya mambo zaidi ambayo ningeyaweza, zaidi ya uwezo wa binadamu. Niwaulize swali, unaweza wewe kukimbizana na pikipiki eh? Pikipiki ipachikwe gia ya sijui gia namba 5, halafu mtu afinye mafuta kabisa, wewe unaikimbia unaipita. Ni nguvu ya uwezesho. Sasa Paulo anasema hivi, nimefanya kazi kuzidi wote, nimewazidi wote, lakini sio mimi, ni nguvu iliyoingizwa ndani yangu isiyo ya kawaida. Natembea. Wakati mwingine Paulo anasema ameuawa mara, ametaja ameuawa mara ngapi? Wasomi wa Biblia, ni ameuawa mara ngapi? Amepigwa, si yeye. Wewe mtu umeuawa, unawezaje kufanya? Kwa mfano, baada ya kuuawa una nini cha kufanya eh? Ukiuawa una nini cha kufanya? Lakini yeye anasema walipomuua, neema ikamshukia, uwezesho wa usio wa kwake ukamwinua tena, akakuta ameinuka. Anasema na wenyewe wakamshangaa, wanalikuta tena linahubiri. Sema hii huyu jamaa si ndio tulimtupa kwenye mashamba ya hatari kule? Anahubiri tena. Wamemuua mpaka wakaogopa, kwa sababu walisikia amejitaja majina ya kwamba yeye ni Mrumi. Wakasema mama, mama, kama tumepiga Mrumi kesi yake, kwa sababu moja ya sheria ya raia wa Rumi haruhusiwi kupigwa, kuhojiwa kwa kupigwa. Wakati Rumi ikitawala dunia, ilikuwa marufuku Mrumi hata ukuta ameua, polisi haruhusiwi kumhoji kwa kupiga. Sasa akaambia mnanipiga na mimi ni Mrumi. Wakaona wakamtupie mbali, baada ya kumua, sema hii kesi ngumu. Wakaenda kutupa kwenye mashamba, wanamkuta mjini. Neema, nguvu ya uwezesho. Bwana asifiwe sana. Nisome andiko lingine, nataka kukuonyesha kwamba neema tunapompokea Yesu, na nitakapozungumza sababu au kazi ya neema ni kutuletea uwezo ambao shetani aliukosa alipotukuta tukakubali kutenda dhambi kwa njia ya Adamu. Akakuta uwezo wetu ameuzidi, lakini Mungu kwa neema yake anamleta Yesu Kristo ili tunapompokea Yesu tuwe na uwezo ambao hatuwezi tena kuharibiwa na nguvu yoyote. Haleluya. Amen. Matendo ya Mitume 6 na mstari ule wa 8. Nguvu ya uwezesho. Najadili tu nguvu ya uwezesho.
Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa 8, Biblia inasema, na Stefano akijaa neema na uwezo, alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa katika watu.
Na Stefano akijaa neema na uwezo akawa anafanya ishara na maajabu ya kutisha machoni pa watu, kwa sababu si nguvu zake. Neema ni uwezo wa Mungu unaotenda kazi kuliko awezao kutenda mwanadamu. Na ndiyo maana tunaposema neema, Yesu amekuja kama neema. Kumbuka lengo ni mstari wa 15, Warumi 5:15, kwamba neema ina nguvu kuliko lile kosa. Neema ina uwezo kuliko ile dhambi. Kama madhara sasa, anapoisema neema nguvu yake, kama madhara ya dhambi ambayo haina nguvu.
Na neema yalimtenga mtu na Mungu. Neema inaweza ikamrudisha kwa Mungu. Neema inaweza ikamsababishia ahesabiwe haki. Neema inamsababishia awe hai kwa Mungu. Neema inaweza ikaondoa mauti. Neema itasababisha huyu mtu awe na asitawaliwe, yeye aitawale dhambi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sipendi mkiitika amina ndogo kama nasema usifiwe wewe. Nasema Bwana asifiwe. Unaitika amina kama nasema Abija asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Nisikilize vizuri. Lengo la ujumbe huu, moyoni mwako, akilini mwako na roho yako itambue ya kwamba kwa kumwamini Yesu umepokea neema juu ya neema. Umepokea nguvu juu ya nguvu. Umepokea uwezesho ambao sio wa kawaida, hata kama dunia iwe dhambi mpaka oksijeni, wewe huwezi kutenda dhambi. Bwana asifiwe. Bado kuna wengine hawakubali kusema Bwana asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Huo unaitika amina, nasema huyu Mungu aliyetumba, aliyetupa neema. Nisome bado nimalizie uwezesho. Warumi 11 mstari wa 5 hadi wa 7. Nimalizie kuitafsiri nguvu ya uwezesho.
11:5-7 Biblia inasema, basi ni vivi hivi wakati huu wa sasa yako mabaki waliochaguliwa kwa neema, lakini ikiwa ni kwa neema, haiwi kwa matendo tena, au hapo neema isingekuwa neema. Imekuwaje basi kitu kile ambacho Israeli alikuwa akikitafuta hakukipata, lakini wale waliochaguliwa walikipata, na wengine walitiwa uzito.
Nguvu ya uwezesho. Waisraeli walijitungia visheria vingi ili lengo Yesu azaliwe kwao. Kwa bidii yao wakatafuta waone Yesu anazaliwa, lakini haikuwa kwa kutafuta. Yesu ni kwa neema. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yesu ni kwa
Neema.
haikuwa kwa njia ya kutafuta. Na Mungu akusaidie mtu ambaye hataelewa hapa, ana shida hata kesho. Kwa sababu kutambua neema ni kutambua sababu na haki na uwezesho wa wewe kusimama na uwezesho wa wewe kutenda. Paulo anatambua ya kwamba sio nguvu zangu, sio elimu yangu, bali ni neema. Ndiyo maana niko hivi nilivyo leo. Kwa hiyo mwanadamu au Mkristo aliyeokoka anapojua juu ya neema, ni rahisi hata kwa maombi anajua mimi ninaomba kwa neema. Ni rahisi hata kujua kwamba mimi siishi kwa sababu sina magonjwa, sio kwa sababu ndani yangu magonjwa hamna, ni kwa sababu iko neema. Hivi hapa tukiingia maabara, sijui kama kuna mtu atatoka hana ugonjwa. Tukiingia maabara hapa lakini iko nini? Bwana asifiwe sana. Iko nini? Kwa sababu neema ina nguvu kuliko madhara ya dhambi. Natamani uelewe hili. Kama neema ilileta, kama dhambi ilileta magonjwa, neema ina nguvu kuliko nguvu ya dhambi. Kwa kweli usipoelewa neema, hata kupona upone. Lazima uelewe kwamba mabaya yaliletwa na dhambi, maovu yaliletwa na dhambi, magonjwa yaliletwa na dhambi, laana zililetwa na dhambi, Mateso yaliletwa na dhambi, lakini iko nguvu kubwa ya neema kumletea mtu mema kwa njia ya Yesu Kristo. Tambua hilo. Dhambi imeleta tu matatizo. Mtu mmoja anaitwa Darwin, ni mtu wa jimbo moja la Marekani, nimelisahau. Anasema alipokuwa anamwomba Mungu akagundua ya kwamba watu wa mji ule wengi wanaugua magonjwa mabaya, wanaugua magonjwa ya kufisha. Akawa anajaribu kuwasaidia, akaenda kuwaombea kama mishonari, kwenda serikali mkaza wa kaza kuyaombea yale majimbo, wapelekewe msaada wa madawa. Wamepelekewa madawa, anarudi, alikuwa mishonari, akakuta kanisani kwake mwenyewe wamekufa watu 113 kwa ule ugonjwa, wamekufa watu. Sasa akawaza hivi, labda nisingetoka. Akaamua, alikuwa na appointment ya kwenda kwenye nchi nyingine na waziri mmoja kuomba msaada, akaongea naye kwa habari ya msaada. Akakaa. Wakati anakaa, anasikia mji jirani yake watu 400 wamekufa. Sasa anasema sasa nafanyeje? Kukaa nataka, kuondoka nataka. Akamwambia Mungu hivi. Sasa akasema ni baada ya siku 5 akakuta nyumba hii wamekufa, nyumba hii wamekufa, nyumba hii wamekufa, nyumba hii wamekufa. Gorofa ya juu wamekufa na gorofa ya chini. Sasa anasema katikati familia yake yeye na mkewe ndio wako pale, hawaelewi wafanyeje. Sasa wanasema haya magonjwa tunatokaje hapa? Akasimama akakaa, akasimama akakaa kama mara 5. Anasema ni kama nilirukwa na akili, lakini ghafla nikakumbuka nimuombe Mungu. Nikaanza kuzungumza na Mungu, nikaanza kuongea na Mungu, nikaongea na Mungu. Mungu akasema naye, ita neema, omba neema, uliza neema ambayo ina nguvu kuliko ambayo yameletwa na nguvu ya dhambi. Akamwambia yuko Yesu, akamfunulia andiko la Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 38. Wakati anaomba, sijui kama nimelipatia, nimesoma siku nyingi hicho kitabu, ushuhuda umenijia tu hapa.
Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 3, Biblia inasema, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate.
Sura 38. No, sio. Sijui ni mstari. Hebu soma sura ya 10.
Sura ya 10 mstari wa 38, Biblia inasema habari za Yesu.
Huo huo alifunuliwa mstari huo,
Matendo ya Mitume sura
ndio anaambiwa neema yangu iko hapa, kaiangalie. Hebu sikiliza vizuri ushuhuda huo.
10 mstari wa 38, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye.
Nisikilize kidogo, nazungumza ushuhuda wa Darwin. Nilimpenda sana huyu mtu, nilisoma siku nyingi habari zake. Aliposoma ujumbe akawa kama mtu amerukwa na akili. Akasema iko neema ya Mungu ambayo mwanadamu hawezi kufanya yale madhara yaliyoletwa na kumwasi Mungu. Leo yuko Yesu ambaye amepakwa mafuta, ana nguvu isiliyo zaidi ya nguvu ya madhara. Hey.
Akawa anapita anaongea kila ghorofa. Wakati anaongea akarudi nyumbani kwake saa 7 mchana kupumzika. Wakati amepumzika, ghafla akasikia mtu anagonga mlango wake na kupita nao ndani, anakimbia, anahema, anamwambia nini? Mwanangu, mwanangu, anakata roho, anakata roho, sasa nifanyeje? Unataka nifanyeje? Akasema wewe si umesema unayo neema, unaye Yesu, twende umwombee. Ule ugonjwa umepamba moto, watu wanakata roho. Anamwambia ni wapi? Akamkimbiza dispensary ambayo ilikuwepo jirani na wao. Anaingia anakuta mtoto anatafuna ulimi, mtoto wa miaka 14 anatafuna ulimi, povu linamtoka. Ule ugonjwa anasema alipotaka kukata roho alitoka povu puani na mdomoni, halafu akawa anaung'ata ulimi, wengine walikata ndimi. Kwenye kitabu chake amechora na vipande vya ndimi alivyopiga picha. Sasa wakati anaingia pale akatamka hili neno akasema, iko neema izidio madhara ya dhambi. Naomba unielewe, Mungu akusaidie. Yesu Kristo, Paulo anataka kuonyesha Warumi walikuwa wanajiona kana kwamba madhambi yana nguvu, madhara ya shetani ni makubwa, madhara ya kipepo ni makubwa, lakini Paulo anataka kuonyesha ya kwamba nguvu na neema inayokuja kwa mkono wa Kristo Yesu ina nguvu kuliko yale madhara ya dhambi. Ndicho anachotaka kuonyesha. Akamkuta daktari anahangaika naye na manesi wawili, mtoto anakoroma. Akamwambia iko neema izidio neema. Daktari akakasirika. Daktari alikuwa ameokoka. Daktari alikuwa ameokoka. Akamwambia mishonari, umepanic. Tulia, tumtengeneze, tujaribu kuokoa maisha ya huyu. Lakini ningekuomba daktari, kwa kuwa mishonari, kwa kuwa wewe ni mtumishi wa Mungu, ulipaswa uombe hivi, mapenzi ya Mungu yatimizwe. Sijui kama unanielewa. Daktari aliyeokoka anamwambia ungeomba mapenzi ya Mungu yatimizwe, kwa sababu hili gonjwa hata sisi madaktari tunajaribu. Yeye akapiga kelele anasema iko neema izidio, uko uwezesho ambao unaweza kama. Akakumbuka akamwambia kama kwa dhambi ya mtu mmoja dhambi iliingia kwa watu wote, na kwa kuugua mgonjwa mmoja majimbo haya yameambukizwa, yuko mwanaume mmoja Yesu Kristo anaweza akaponya wote, anaweza akaponya wote. Daktari sasa anamheshimu yule mishonari. Daktari anaabudu kwake, ni mchungaji, sijui kama unaelewa. Sasa daktari ikabidi aheshimu mchungaji. Kwanza mtu mwenyewe anawaambia wale manesi, kwanza mtu mwenyewe huyu ameshaisha, hapa tunasubiri kuandika ripoti, mwacheni amkatikie. Wakatoka, yule akalia akasema, naomba neema ya Mungu sio ya kwangu. Kama kwa mwanadamu mmoja madhara yamewapata wengi, kwa Yesu mmoja, Yesu Kristo, kwa mwanadamu mmoja Yesu Kristo, neema iwaguse wengi, uwezesho uwaguse wengi. Yule binti mwili wake ukalainika, ulikuwa umekakamaa, ukalainika, akafumbua macho. Wanamkuta anamwinua, anampakapaka mapovu na mate yanamlenda mlenda, anamfuta. Daktari anamwambia usimguse, ugonjwa mbaya huo, usimguse. Anamwambia iko neema izidio. Neema ina nguvu kuliko madhara ambayo dhambi imeleta. Neema ina nguvu, ina uwezo mkubwa wa kuleta ya. Natamani mtu mmoja amini ya kwamba kwa njia ya Yesu Kristo tunaweza kuondoa madhara ambayo yameletwa na dhambi, ambayo yameletwa na shetani katika maisha ya watu. Yesu akagusa wote kwa njia ya mmoja, Yesu Kristo. Anaweza tukaibadilisha Tanzania. Ingawa Tanzania ilisifika kwa madawa ya kulevya, kwa mtu mmoja Yesu Kristo Anaweza kugusa maisha ya watu wengi. Anaweza kugusa maisha ya wanawake. Anaweza kugusa maisha ya wanaume. Anaweza kubadilisha madhara yaliyoletwa na dhambi, kwa sababu matokeo ya neema ni makubwa kuliko matokeo ya dhambi. Haleluya. Haleluya. Amen. Nizitaje kazi za neema kwa mchana wa leo. Kazi ya kwanza ya neema, kubatili. Nimetumia lugha iliyotumia Biblia, kubatili, kufanya matokeo ya dhambi yawe batili, yasitende kazi. Kazi ya neema ndani ya maisha ya mwanadamu, kazi ya neema kwa ulimwengu, kuondoa matokeo ambayo dhambi iliyaleta, kuyafuta. Ndiyo maana Yesu alipokuja, matokeo yote ya dhambi alishughulika nayo. Kama dhambi iliua kiroho, watu aliwahuisha kiroho. Efeso 2:1. Soma Efeso 2:1. Kuna wasomaji.
Efeso sura ya 2 mstari wa 1 Biblia inasema, ninyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa ya dhambi zenu. Mstari wa pili, ambazo
Uishia tu hapo, mtasoma mpaka wa 4. Huko mstari wa 4 anamaliza anasema, lakini sasa tulikuwa wafu, neema imekuja kuondoa mauti ya kiroho, ili kwa neema ya Mungu tuseme na Mungu bila kujali. Sikiliza neema ilivyo ya ajabu. Haikusubiri wewe uokoke mpaka ufikishe miaka 5, utoe sadaka nyingi, uombe maombi mengi, uhudhurie ibada nyingi, ufunge sana, ndipo yaje matokeo. Neema inaanza kazi kabla wewe hujafanya jambo lolote. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Niwaulize swali. Yesu alipoteswa msalabani, aliteswa na watu wawili. Biblia inasema yule wa mkono wa kulia akasema, Baba, na mimi naomba unikumbuke kwenye ufalme wako. Akamwambia leo hii, haleluya. Akamwambia leo hii. Yaani huyo jamaa amepandishwa pale, kahukumiwa kwa majina, kwa madhambi ya majambazi sugu. Kosa waliohukumiwa wale wawili walikuwa majambazi
sugu.
Ndio maana huyu wa kushoto hata jina lake aliitwa Dismas, kwa sababu tafsiri ya Dismas, jambazi sugu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wamehukumiwa kama wahalifu walioshindikana. Anaambiwa leo hii tunaingia mbinguni. Kwa kazi gani aliyoifanya? Eti alipata hata muda wa kuimba pambio huyu? Alipata hata muda wa kutoa sadaka huyu? Alipata hata muda wa kumshuhudia mtu huyu? Alipata hata muda wa kuishi ashinde dhambi, ajaribiwe? Nguvu ya neema. Bwana asifiwe sana. Nini nguvu ya neema? Neema ikasimama, madhara ya dhambi kwake hayakuonekana, yakabadilishwa. Neema ikamsababisha amepata haki, na tunaingia mbinguni sawa na mimi na wewe tuliokaa miaka 50 duniani, tunasota na majaribu, tunavumilia, tunafunga, na yeye anaingia kwa sababu ya nguvu ya neema.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo kazi ya kwanza ya neema katika maisha yetu kuibatili dhambi. Andika Warumi 5 mstari wa 14 hadi 21. Sitaweza kusoma, muda wangu umenishia. Kazi ya pili, kuondoa nguvu za utawala wa shetani na kutupa uwezo wa kujitawala sisi na kuitawala dhambi. Kuhuisha, Kufufua utu wetu wa mfano wa Mungu wenye uwezo wa kujitawala na kuitawala dhambi. Sasa nisome kidogo hapa. Soma Rumi 5:17 na 18.
Warumi 5:17 na 18, Biblia inasema, mstari wa 17, kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima wa yule mmoja Yesu Kristo. Basi tena kama kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu, kadhalika kwa tendo moja la haki watu wote walihesabiwa haki kwenye uzima.
Haleluya. Sipendi mimi mkiitika amina ya hivyo, na Mungu apende. Wewe unataka ukashangiliage wapi? Kwenye harusi ya mwanao ya kakako? Mshangilie Yesu ambaye amekupa neema. Mnajua neema, kwanza kuumbwa tu ni neema. Kuumbwa tu ni neema. Kwani angekuacha wewe usizaliwe, saizi ungekuwa wapi pale? Ungekuwa kaa baharini kule. Lakini kwa neema tu amekuumba. Kwani hakukuumba chula? Kwa neema tu. Kwa hiyo kwa nini usimwabudu? Kwa neema tu tumeumbwa. Mimi wakati mwingine huwa nafika mahala tu nikitafakari Mungu nalia ile Mungu ana neema za ajabu. Yaani mimi akaniumba hata mimi Ngasa kweli na mimi nikaumbwa. Halafu nikawekwa katikati ya watu. Zaidi ya yote akanionyesha Yesu Kristo. Nikajua hata nikifa niende mbinguni. Mimi huyu huyu. Kwa neema kubatilisha yale ambayo halafu na kutufufua. Sasa nisome maandiko mengine hapa, sura ya 6, tuanze mstari wa kwanza. Anasema tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha! Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Lengo tupewe utu mpya ambao haufi. Lengo kazi ya neema ilete. Ndio maana nasema neema ina nguvu, hatufi tena. Kwa njia ya kumwamini Yesu tumeipokea neema, kwa njia ya kumwamini Yesu, kwa njia ya kubatizwa. Tulipobatizwa sasa tumepokea uhai usio na mwisho. Hata wakijidanganya kwamba wamemuua Ngasa wakazika na mwili wake, mimi sijafa, nitakuwa mbinguni ninafarijiwa. Haleluya, haleluya. Na siku moja watashangaa wananiona tena natokea. Ninawasalimia tena nawaambia, ehe, tumekuja na Kristo, sisi ndio wafalme. Kupewa nafasi ya kutawala pamoja na Kristo. Neema inatuletea kwa sababu sasa tulitawaliwa na dhambi, tulitawaliwa na maovu, tukawa watumwa wa dhambi, tukawa wanyonge kwenye dhambi, ikatupeleka tukafanya matabia mabaya tusiyoyapenda, hata wazazi hawayapendi, wala serikali haziyapendi, wala dini haziyapendi, lakini zilitutawala, tukapewa uwezo wa kuzitawala kwa njia ya neema. Anataka kuifunua nguvu ya neema. Haleluya, haleluya. Nisome kidogo maandiko. Mstari wa 4. Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa maana kama mlivyo unganika naye katika mfano wa mauti yake, Kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake, mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubiwa, ule wa kushindwa na shetani, ule wa kutawaliwa na shetani, ule ambao dhambi iliutawala, umesulubiwa msalabani. Neema imekuja kuharibu ule mwili, ule utu ulioharibiwa na shetani. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 7, kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi, lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, twaamini ya kuwa tutaishi pamoja naye, tukijua kuwa Kristo akisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena. Kama Yesu mauti haimtawali tena, na sisi dhambi haitatutawala tena. Kwa hiyo amekuja kuondoa ule ujanja na nguvu ya dhambi ya kututawala. Tunapewa, oh, mimi naweza nikaenda mahala ambapo ni watu mashetani, hata ningeenda kuzimu anakokaa shetani, sitendi dhambi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hata ningeenda kukaa wapi? Kuzimu kwa Ibilisi, sitendi nini? Nilipenda habari za Osborne. Osborne alikuwa anapokuta mtu amepagawa na pepo, anasema siku moja nilipata hasira, nikaazima upanga, nikuta mtoto mdogo amepagawa na pepo, anafanya vituko vya ajabu vichafu. Sasa anasema hasira zilizonijia, nikasema huyu shetani namkatakata mapanga, potelea mbali, hata na mtoto mwenyewe nimmalize na mapanga, lakini nimkatakate nani? Shetani wa hivi. Sasa anasema nikachukua upanga, wakati nataka kukata, Mungu akaniambia huyo sio shetani, unayekata ni mtu. Shetani hapo alipo, anapofurukuta mtu, yeye kachuchumaa kwenye kaburi kule, yaani mtu anapiga kelele hapa yuko kumbe ndani hayumo. Shetani kachuchumaa wapi? Yule pepo anayempagaa pale. Kwa hiyo utaua, yeye anakucheka kule. Sasa anasema nilipoambiwa hivyo, anaona kabisa malaika anamwambia, nikakurupuka kwenda kaburini na panga, sikukuta mtu wala pepo. Sasa Mungu anasema, akamwambia mimi nina upanga wa kwangu kwa ajili ya pepo, shughulika na huyu. Ndio akapewa neno upanga, akaanza kushughulika na wale pepo. Wakati mwingine, Mungu atusaidie, tunapaswa kuwa na hasira za wazi juu ya shetani. Kazi ya pili tumesema ni kuondoa kazi za shetani na kutupa, kazi ya pili kutuwezesha au kutupa nguvu mpya. Kazi ya tatu, niishie kazi ya tatu kwa leo, ni uwezo wa kuishi kama Mungu katika maeneo makuu matano. Ni uwezo wa kuishi neema. Eneo la kwanza, uwezo wa kuishi maisha matakatifu bila kusikia ugumu. Yesu anaposema jitieni nira yangu maana ni laini, ni uwezo wa kuishi maisha matakatifu bila kuona kama uko gerezani. Ndani ya maisha matakatifu unasikia mtelemko, unasikia upepo mzuri, unasikia amani, unasikia furaha. Namba mbili, neema ni uwezo wa kutenda matendo makubwa mazito ya kutisha. Sasa usiyawekee mipaka. Tatizo nyinyi mnayawekea mipaka, wengi mnayaweka kwenye kutoa mapepo, Wakati mwingine uwezo wa kufanya biashara kubwa isiyo ya kawaida, ukiangalia mtaji hukuwa nao, hukuwa na ulisi mkubwa, sio mpaka uwe na manji ambaye ana historia ya ulisi kutoka babu zake. Neema ni kukuwezesha wewe kupokea na kutenda matendo makubwa bila vyanzo vya kibinadamu. Kama wewe unakaaga uamini neema, utakaa hivyo hivyo. Amini neema katika Kristo. Unaweza ukawa mtu wa kawaida hapa kwenu, hamkuwa hata na kuku wala njiwa, lakini unaweza ukawa na mtaji wa mabilioni, ukafanya biashara za kimataifa, ukawa na viwanda kwa neema. Tusiweke mpaka kwa habari ya neema. Sio kwamba neema inagusa tu kutoa pepo. Ni kumfanya Mungu kadogo kadogo sana. Mungu ni neema ya Mungu ina nguvu. Kama dhambi ilileta umasikini kwa wengi, neema inaleta utajiri kwa wote. Bwana asifiwe. Sikiliza, funguka akili yako, kubali kwamba Yesu ameleta neema kwa kila mtu na anaweza akakugusa wewe, wala hahitaji uwe na elimu ya biashara. Neema haihitaji elimu. Neema haihitaji mtaji. Haleluya, haleluya! Neema haihitaji vyanzo, maana vyanzo halisi ni Mungu. Watu wa Mungu wengi wameshindwa kuiona neema. Neema haihitaji uone kwamba kwetu tuna mashamba ya ulisi, kwetu baba alitujengeaga nyumba, sasa tuki Ni uwezo wa kufanya mambo makubwa. Unajaa Roho Mtakatifu, unapokea ufunuo kama wazo. Lile wazo ukilifuatilia, ukaliombea, linaleta mambo ya ajabu mpaka mwenyewe unajishangaa, ni mimi kweli? Bwana asifiwe sana. Mama Kinia anasema mimi lakini najiona siwezi. Ni makosa makubwa kujiona uwezi, ni neema. Uangalie wewe mdogo, neema haina mdogo. Uwe una elimu, neema haina elimu.
Amen.
Namba tatu, uwezo wa kuwa na tabia nzuri na maneno mazuri hata katika mazingira hatarishi, mazingira maovu. Kama hala watu lugha zao hivi, wangapi wanaangalia tamthilia za Afrika Kusini? Sasa mnajifanya tena mmeokoka kuliko Biblia wakati mnaangalia. Kwani mkiangalia ni dhambi? Si mseme tu. Si huwa mnaangalia Waafrika Kusini, karibu kila mtu unayeongea naye anafoka tu. Yaani unaona hata tamthilia zao. Hii lugha zao ni hii ni kufokeana fokeana tu, ongea ukali ukali tu, foka foka. Neema hata kama wewe ndio ulizaliwa kwa Wakuria. Bwana asifiwe sana. Neema ikishuka ndani yako, yaani ukiongea utafikiri sio Mkuria. Hata ukiwaambia watu mimi Mkuria, wewe Mkuria kweli? Neema imekuwa na nguvu ndani yako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Unajua Wakuria, Wasukuma, nafikiri makabila hayo mawili, Mkuria na Msukuma, hawajuaji kuongea kwa amani. Yaani wenyewe wakiongea utafikiri wanataka kuuana dakika hiyo. Yaani anakuja huko baba anakuambia, we mama fulani, nina dakika mbili, lete chakula hapa. Sasa kwani sikuwepo? Sasa mimi unanipelekeza. Yaani hata akiita mtoto, we njoo hapa haraka, uniamkie. Kwani usimwambie mwanangu njoo niamkie? Hawezi. Neema ikija inayaondoa haya. Neema ikija inakupa inajenga ndani, unaumbika, unakuwa unatamani kuongea lugha nzuri na watu, unaongea lugha tamu, watu wanapenda. Ndio maana anasema kwamba maneno yenu yawe yamejaa neema. Maneno yenu yamejaa neema, si yamejaa uafande tu.
Bwana asifiwe sana. Hiyo ni kazi ya tatu ya neema ndani ya maisha ya mtu. Namba 4, ningekuwa namna tungesoma na maandiko, muda wangu umenikatalia. Ningesoma na maandiko kwa sababu ya lile neno, maneno ya neema, maneno ya neema, lugha za neema. Huwa nimsisahau, tulikuwa na mchungaji mmoja anaitwa nani yule wa Nairobi? Yule nani? Kaloki. Mchungaji Kaloki akaja hapa siku moja akatuambia mimi na mtumishi mmoja twende naye mjini. Tukaenda mjini huko, tumeshinda tu kwa tumerudi kama saa 10. Sasa tukafika kwa mtumishi mmoja hivi. Sasa tumefika hapo, Kaloki akaniambia njoo. Akaniambia twende unipeleke kanisani nikatubu. Ni mchungaji. Twende unipeleke kanisani nikatubu. Tulifika hapo. Tena siku alihubiri hapa, alihubiri neema. Nakumbuka ujumbe wake ni kama ni alihubiri neema. Si kama sikosei. Akaomba, hapo akaja na kupiga magoti, amesimama, mimi nikawa nimepiga magoti. Akaniambia hivi, unawezaje kutembea na yule mtu kutwa nzima halafu usitende dhambi? Unawezaje kuishi na huyo? Wewe si una dhambi wewe? Ananiuliza mimi. Unatembeaje na huyo mtu hana neema hata kidogo? Kila neno, hakuna neno lenye neema. Mimi sitaki tena kutembea naye. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maneno yawe na neema. Neema ikija inakusaidia, inakuumba, inakupa, inakufinyanga, inatengeneza ulimi, moyo, jaziba za haraka. Unakurupuka tu maneno. Anasema, yani anasema kabisa mimi siwezi kuwa natubu kila siku, huyo atanigharimu. Kila siku itabidi niwe na kazi ya kutubu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kazi ya nne, neema inakupa amani na utulivu na Mungu, inaleta utulivu. Nenda tulisome hilo kidogo katika Warumi sura ya 5 mstari kuanzia wa kwanza mpaka wa 4. Warumi 5:1-4. Neema inakupa amani na utulivu na ustahimilivu wakati wa matatizo, wakati wa shida. Neema inakupa kutulia, haikupi kubabaika, haikupi kuamua maamuzi ya haraka. Neema ndani yako inaleta nguvu za utulivu na amani. Nani amefika hapa somo?
Warumi sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 4, Biblia inasema, basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo mnasimama ndani yake na kufurahia katika tumaini la utukufu wa Mungu. Wala si hivyo tu, ila
Ishia tu hapo, nataka nimalize. Inakupa utulivu, ustahimilivu na kutumainia utukufu mkubwa utakaokuja. Ngoja niwaambie, hauwi na papara na mambo ya dunia ukipata neema. Unakuwa unauona utukufu utakaokuja. Haleluya! Hauwi na papara na mambo ya mafanikio ya dunia, unauona utukufu na fahari na utajiri wa mbinguni utakaoupata. Neema inakujalia, inakuwezesha kuona haya. Haleluya! Neema ikiingia ndani, neema inatusaidia, inakusababisha. Ndio maana sisi, mtu wa dunia akikosa hela hata kwa kuua. Siku moja nimekuta vijana wako pale, wakaniita, injinia, ndio maisha yamekuwa magumu, inabidi sasa tukajifunze kupiga bunduki, kwa sababu hamna neema ndani. Mtu hana neema, anakubali hata kwenda nje ya ndoa yake akatafute unafuu, tena anaenda kula chipsi tu. Hakuna neema. Yuko dalazi akaloge atoe Neema. Lakini neema ya Mungu ikija, oh haleluya! Katika Yesu Kristo mioyo yetu imejaa neema. Hata kama siku mbili tatu mwaka sioni mafanikio, ninaujua utukufu nitakaoinuliwa mwakani. Ninaujua utukufu unaokuja miezi ijayo. Ninaijua neema itakayoyafanya kuliko madhara yaliyosababishwa na shetani. Neema italeta matokeo makubwa. Tulia, neema inakutuliza. Ndio maana unakuta mtu yuko vizuri. Unasema, hivi yule pale anafanyaga kazi gani? Mbona hashtuki maisha yeye sio boga maisha? Yaani ametulia. Siku moja utakuta Mungu anamtendea. Neema imempa utulivu. Haleluya. Haleluya. Mwisho, neema inakupa uwezo wa kuthamini watu. Inakupa uwezo wa kuthamini watu na kuwapenda watu, kwa kuwa neema imekuja kwa njia ya pendo. Neema imekuja kwa njia ya pendo. Hautakuwa na mtu duni kwako, wote utawaona wana thamani moja, wote utaona wana heshima moja, wote utawaona wana aina moja, wana utukufu mmoja. Yaani hakuna kwamba huyu ndiye, wote utawapenda sana, hata kwenye ukoo wenu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Somo langu lilikuwa naitwa nguvu ya neema. Nikupe andiko la mwisho, usiipokee neema ya Mungu bure. Wakorintho wa pili 6:1. Tusimame. Naomba tusimame. Nguvu ya neema. Somo kubwa liko kwenye mstari wa 15 sura ya 5. Madhara ambayo dhambi imeleta yakagusa ulimwengu mzima, iko neema ambayo itagusa kila mtu na kubatilisha kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa hiyo kama dhambi ilileta mabaya, neema lazima itatoa mema zaidi. Ndio maana Yesu anapomwambia, Petro anapomuuliza, Bwana Yesu, sisi tumeacha vyote, tumekufuata wewe, tutapata nini kwako? Yesu anamwambia mtapata hapa duniani mara mia, kwa sababu anajua neema ina nguvu kuliko madhara ya dhambi. Kama dhambi ilileta uharibifu mara 10, kwenye neema tunapata mafanikio mara 100. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hebu funika macho. Sitamani nione mtu ambaye ameliamini neno hilo na ana kitu amekifocus kwenye moyo wake kwamba hiki kiliharibika kwa sababu ya matokeo ya dhambi, ugonjwa huu, alafu anataka tuombe asogee mbele, ambaye anaona kabisa kwamba mimi neema italeta matokeo mara 100 kwa sababu ina nguvu kuliko uharibifu. Aje tuombe.
Watoto wako tuko mbele zako, tuangalie Baba.
Nguvu ya neema, nguvu ya neema.
Sisi wana wako tuko mbele zako, tuangalie Baba. Muda mwingi nilipotea,
Sogea tuombe Mungu. Uwe nalo moyoni mwako, wala usiniambie, lakini uone kwamba neema
Panda juu wachukue kwa sura.
sikufahamu msalaba
itafanya mara 100 kwenye jambo. Kuja na jambo moyoni mwako.
wala aliyenifilia wa Kalvari. Haleluya. Ema bure nani, ema sama.
Ambacho moyoni mwako unataka neema itende kwa uwezo mkubwa kuliko madhara yaliyosababishwa na dunia, yaliyosababishwa na shetani, yaliyosababishwa na dhambi. Mwambie Mungu juu ya hiyo neema, uongee na Mungu hicho kitu. Mungu, mimi nitaombea kile utakachoongea wewe na Mungu. Hebu nenda mbele za Mungu sasa. Na kama kuna kitu unakuta kwamba shetani aliharibu au dhambi au tabia za wazazi ziliathiri tabia yako, umekuwa mtu wa kuongea maneno makali, neema ina nguvu kuliko madhara uliyoyapokea kwa wazazi.
Jina lenye neema, naliinua jina lako, jina hili lenye neema, hayo limeleta matokeo mema juu yetu, hayo limeleta matokeo mema, matokeo ya mafanikio, matokeo ya kushinda.
Baba, naomba kila mmoja muombe Mungu sasa. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Yes, Bwana wetu Kristo, naliinua jina lako Mwokozi wetu ulimwengu. Baba, wewe ni Mungu wetu mtakatifu. Baba, umetupenda kupita kimo. Baba, ukaleta jina linaloleta neema, linaloleta matokeo kwa watoto wako, linaloleta matokeo mema kwetu Bwana. Jina la Yesu Kristo Bwana, tuko mbele zako sasa, maneno yako Bwana hayo umeyakusudia kwale yenye kwenye vilindi vya moyo wetu Bwana, nasi neno lako Bwana tunaliamini, naleta matokeo Bwana Yesu Kristo, jina lako Yesu Kristo Bwana, neema na neema Bwana, tunaliinua jina hili kwa majina yote, tunaliinua jina hili kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Neema yako juu ya watu wako, neema yako juu ya maisha yao Baba, yale yaliyoharibiwa na ulimwengu, yale yaliyoharibiwa na athari za polisi, neema ina nguvu, neema ina nguvu, neema imekuja kubadilisha, neema imekuja kubadilisha. Rababataika mbali na mai oriendosikalibabashi oh rabababayasika mariando rababalila basairala rabakari temeli na mai garabasika ramarina bakari rababasairala. Neema ya Mungu, nguvu ya neema ije yako, wala achilie nguvu ya neema. Neema ikalete mambo matukufu katika maisha yako. Labashikora katika jina la Yesu Kristo, naomba neema, naomba neema ya Mungu, nguvu ya neema iyaguse maombi haya, iyaguse maombi haya, yaguswe na nguvu ya neema, yaguswe na nguvu ya neema. Oh, kama shetani alileta ulemavu, neema inabadilisha. Kama shetani alileta ulemavu, neema inaleta kunyoka. Neema ina nguvu, neema ina nguvu, neema ina nguvu, nguvu ya neema, nguvu ya neema, nguvu ya neema, nguvu ya neema, nguvu ya neema. Kwako ambaye una jambo kabisa kwamba neema imekuja kubadilisha. Kuna jambo unaona neema ilibadilishe, kuna jambo unataka neema ilibadilishe, kuna jambo unaomba neema ilibadilishe. Leba baba babasa lendoriandaramababaribasa leba shikorinele mandai leba boriandaramamolelabase lekababoriandaramamaribosa rabashikorinelela leborinelababasa rakawelelaba.
Libaboto Pasaya Karibelimba Rabolelebe Sekaraba Ramborina Lebe Kotepa Osairebeko Amori Andaramala Babokete Hapakasikai Mara. Neema ya Mungu iwe juu yako, neema ya Mungu iwe juu yako, neema ya Mungu ikutane na haja ya moyo wako, neema ya Mungu ikutane na maombi yako, neema ya Mungu ikutane na kilio chako, neema ya Mungu ikutane leba, neema, neema zaidi ya utendaji wako, ije zaidi ya utendaji wako, ije zaidi ya akili yako, ije zaidi ya maono yako, ije zaidi ya uwezo wako, ije zaidi ya nguvu zako, ije zaidi ya mtaji wako, ije zaidi ya tabia yako, ije neema, ije zaidi ya elimu yako, ije zaidi ya kazi yako, ije zaidi ya cheo chako. Neema ije, neema baka, neema yako, rama ya neno, neema ya Mungu ya kuwezesha, neema ya uwezesho, neema ya uwezesho, neema ya kusahirisha, neema ya kusahirisha, neema ya kusahirisha, neema ya kusahirisha, neema ya kusahirisha. Amboyenepeta rababotakamo rambilibebata. Neema iguse, neema itende, neema itende, neema itende. Ambokalike rababota apolo bibigaraba Mosaya rambolila borelata ababokoribeseka ababara lebasha lembonana lekamawari lebosaya labababoyaka. Oh, rokoriyekonda melishaka katika jina la Yesu.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana.
Koritambisa krai boroto kokorisambenelishai okoripikatisili lekamo shikiti oropokotisai.
Neema yako iliyomwagika isiende bure, ikaende na matunda, ikawe na matunda. Mtoto wako akapokea neema yako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Oh, katika jina la Yesu.
Asante Bwana, asante Mungu, libarikiwe jina lako.
Haleluya.
Asante kwa utukufu Mungu, libarikiwe jina lako. Asante Bwana, tunakupenda.
Hebu simama wote, inua mikono juu.
Rakasakara Baba, asante.
Inua mikono juu, mkono mmoja juu, mmoja weka kifuani. Na wewe nitatamka neno na wewe utaitika amina. Kwa jina la Mungu Baba, Mungu wa mbinguni awe pamoja nawe, na mkono wa Mungu ukakufuatilie. Neema ya Mungu ikawe juu yako, wema wa Mungu ukakufuate, na huruma za Bwana zikakufuate. Kila mmoja atapokea kwa kadiri ya amina atakayoitika. Mungu ampimie hivyo. Wema wa Mungu ukufuate, na neno la Mungu lililoandikwa likatimie kwako. Kama neema iletavyo nguvu ikaje juu yako na ikakutimizie sawasawa na haja ya moyo wako. Bwana zitangulie njia zako, Bwana akatangulie mbele yako, Bwana akakupiganie kila upande, akakuzungushie ulinzi pande zote, akafanikishe maombi yako. Neema ya Mungu ikawe juu yako, mikono yako iguswe na nguvu ya neema, na maombi yako yaguswe na nguvu ya neema. Ukafanikiwe kwa kadiri ya neema ya Mungu, ukapokee kwa kadiri ya neema ya Mungu, kwa kadiri ya utendaji wa Mungu, kwa kadiri ya nguvu za Mungu. Bwana akupe kushinda, Bwana akupe amani, Bwana akupe furaha, Bwana akupe uzima, Bwana akupe wokovu, Bwana akutendee mema zaidi ya niliyoomba na yale uliyoomba, sawa sawa na neno la Mungu katika Efeso 3:20, ukatendewe kwa kadiri ya nguvu na utendaji wa Bwana, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Kushukuru Mungu mwaminifu. Asante kwa ajili ya upendo wako, asante kwa ajili ya uaminifu wako, asante kwa ajili ya neema yako uliyoiachilia katikati yetu. Nasi tumepokea kama ulivyosema nasi Bwana, na kama ulivyotutendea kwa ukarimu. Tumepokea neema izidio, tumepokea neema izidio. Ninakushukuru Mungu mwaminifu. Asante kwa ajili ya watoto wako hawa uliowanunua kwa damu ya mwanao Yesu. Ninakushukuru kwa ajili yao. Asante kwa ajili ya mtumishi wako ambaye Bwana umempa nguvu ya kusimama mahali hapa na kuyanena maneno yako ya uzima. Neema yako izidio ikaambatane pamoja naye katika jina la Yesu Kristo. Mtie nguvu kwa utukufu wako Yesu, maana wewe ni Mungu unayetupenda. Asante, katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Amen.